Saa ngapi? Sasa nimusikize vizuri.
Kukawa giza juu ya nchi yote
Kukawa giza juu ya nchi yote.
hata saa 9.
Hata saa ilikuwa ni mchana usiku?
9. Mchana.
Mchana. Aya, tuendelee.
Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati.
Umesikia sasa? Katika transition ya kumkomboa mwanadamu kutoka kwa madhabahu ya Aroni kuingia katika madhabahu ya ukweli ya Kristo, kulikuwa na transition. Wakati Yesu alipokuwa pale msalabani, Mungu akachukua dhambi za ulimwengu akamwekelea na akaondoka. Hebu nipate vizuri. Alipomwekelea, kwa sababu Mungu hawezi kukaa ndani ya dhambi ya huu mwili ambao unaotenda dhambi. Alipokuwa the payment, akaondoka kutoka kwa mwili wa Yesu, kukawa giza. Hebu sikiza. Kukawa nini? Hiyo ndio wakati Yesu alikufa kiroho ili amkomboe mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia. Wakati wa saa 6 mpaka saa 9, wakati huo ndio Yesu alibaki akiwa peke yake, na Mungu akaondoka akamwacha Yesu mwanadamu alipie dhambi msalabani. Hii inamaanisha Yesu alipokuwa anachapwa, Mungu alikuwa ndani. Ndio maana yake hakufa. Kwa sababu kichapo ambacho alichapwa na Herode kilikuwa kinafaa afe. Haukuwa uchapwa hivyo na uishi. Ulikuwa ukichapwa na hiyo kiboko hivi, nyama zinatoka, lakini hakufa. Hata wao walishangaa, huyu jamaa bado ana nguvu ya kubeba msalaba. Lakini wakati ulipowadia, Mungu aka withdraw. Alipotoka kwa mwili wa Kristo, dhambi ikaingia ndani ya Kristo, akabeba dhambi za ulimwengu. Unanielewa? So wakati huo alipobeba dhambi za ulimwengu, kukawa na giza kutoka saa 6 mpaka saa 9. Hiyo ina maana ya kwamba Yesu akafa kiroho kumwokoa mwanadamu kiroho. Unanielewa? Ukitaka kujua ni ukweli, hebu tuendelee kwa hiyo aya inayosonga. Sikiza vile alilia.
Yesu akalia kwa sauti,
Umesikia? Baada ya giza Yesu alifanya nini? Alilia. Akaulizaje?
"Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu."
Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Alipokwisha kusema hayo,
Alipokwisha kusema hayo, alikata roho.
alikata roho.
Amekufa mara ngapi? Amekufa mara ngapi?
Mara mbili.
Asante. Ametangulia kufa kiroho. Kufa kiroho ni absence ya Mungu. Nitarudia na Kiswahili, absence ni nini? Kufa kiroho ni kutokuweko na Mungu ndani ya mwanadamu.
Kutokuweko.
Hiyo ndio kufa kiroho. Kuwa alive katika kiroho ndio kunaitwa kuzaliwa upya ndani ya Kristo, unazaliwa na Roho. So Yesu alikufa kiroho kumkomboa mwanadamu kiroho. Akafa kimwili kumkomboa mwanadamu kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Hili fundisho ninalowafundisha ni fundisho ambalo linahitaji umakinifu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ni ufunuo, si kitu ya kuvaa kaa hivi na kufikiria na kichwa. Ni kitu inahitaji meditation na usome Biblia. Darkness inamaanisha nini? Hebu sikiza hivi. Kitabu cha Wakolosai 1:13. Usifunge hiyo Luka 23. Maandiko yanasema baada ya giza kuja, Yesu alilia akasema, Baba, Baba, Eloi, Eloi, lama sabakthani, ni kwa nini umeniacha?
Kwa sababu Mungu alitoka akamwambia, haya basi, beba msalaba, beba dhambi ya ulimwengu, kulingana na vile Isaya 53 alikuwa ametabiri.
Wakolosai ngapi?
1:13. Tungekuwa tumefika hapo Kolosai 1:13.
Yeye alituokoa
Yeye alituokoa.
katika nguvu za giza.
Yesu ili atuokoe kutoka giza, ilimbidi yeye akufe kiroho kwanza, ili afufuke kihai kiroho, ili amkomboe mwanadamu, kumtoa kwenye giza, kumuingiza katika ufalme wake. Ndio maanake ufufuo. Tutakapokuwa tunakuja kuangalia ufufuo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo maneno iko katika ufufuo. Ndio kuhamishwa kutoka kwa giza, kufufuka kwa Yesu naingia katika nuru ya Kristo.